Sitahubiri ila nitatamka, lakini kila nitakayemtamkia kabla ifike Disemba kuna kitu kitatokea. Nasema tena, kabla ifike Disemba kuna kitu kitatokea kwako. Siku zote tunaimba sie, usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
Malaika juu mbinguni wanamwimbia,
Yesu ni Bwana.
Wanasifu na kuimba na kuabudu.
Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani hata upingaya?
Yesu ni Bwana.
Yohana Mubatizaji alitabiri,
Yesu ni Bwana.
Hata nabii Elisha ninatangaza,
Yesu ni Bwana.
Na mtume Nyaga naye anasema,
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
Amelipa gharama Yesu,
Yesu ni Bwana.
Naomba ukae chini nitabiri,
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani hata upingaya?
Yesu ni Bwana.
Ame, ame, ame.
Yesu ni Bwana.
Makofi na vigelegele kwake Bwana Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ukiona tumefika hapa, ujue kuna mtu Mungu anataka kumtofautisha na familia yake. Wakati Mungu anamtuma Yona Ninawi, Yona alikataa Ninawi, akachagua Tarsisi. Kuna wakati Mungu anaweza kupeleka mahali pazuri, wewe unachagua mahali pabaya. Kumbe Mungu anajua kwa nini amekuleta urejesho. Amejua kwa nini akukuacha Catholic, amekuacha urejesho kwa sababu ni wewe utaokoa familia yako. Samaki saa inamuona Yona. Wakati samaki inamuona Yona, ilikuja na nia ya kumkula. Nia yote ya samaki ilijua nimepata chakula. Samaki ilikuwa na njaa, tumbo lilikuwa wazi, ikajua ninapata chakula. Kabla samaki imufikie Yona, Mungu akapindua ubongo wa samaki, ikabadilisha nia yake. Alichokiona chakula ikageuka mfuko wa fedha. Utakapotoka ibada hii, Mungu atabadilisha mawazo ya wachawi wa familia yako. Atabadilisha mawazo ya walozi wanaokuroga. Inua mikono, sema fire mara tatu. Haleluya. Wakati merikebu iliyomtupa Yona imeondoka, walioenda walikuwa na habari nyingine, na Yona na habari nyingine, na samaki ina habari nyingine. Ukweli halisi ndani ya tumbo la samaki, ukweli Yona hakuwa hai. Wahubiri wengi wanakosea pale, maana mule ndani hamuna oxygen, mule ndani hauwezi pumua, hakuna hewa, hakuna AC. Alikuwa amekufa ndani ya tumbo la samaki. Lakini Yona inawezekana alikokuwa anaangalia huko ninayo Mungu amenituma ni mbali, akaona bora aende karibu Tarsisi, akimbie aingie shortcut. Mungu akaona nia yake inawezekana anaogopa umbali, nimtengenezee usafiri. Mahali wazazi wako hawakufika, mahali waliona ni mbali, wewe Mungu anakutengenezea usafiri. Utafikisha salama familia yako na wewe mwenyewe utafika salama. Rusha mikono, sema fire mara tatu. Naomba ukae. Yona Samaki tumbo la amekufa. Samaki najua kwamba huyu mtu nilizani ni chakula, kumbe sio chakula. Kilichokula ndugu zako hakitakukula, kilichoua mama yako hakitakukula, kilichoua majirani hakitakuua, kilichomaliza wababu zako hakitakumaliza, kilichoua mashangazi yako hakitakumaliza. Ile samaki litafuna wajomba zako, wewe na watoto wako haitakutafuna. Mungu akikupatia transport, anakupatia ka transport ambayo haina foleni, haina traffic, haina mashimo. Samaki liende kampeleka vizuri bila traffic njiani. Alikuwa nadhani safari ni ndefu, hakujua wakati gani alifika. Akajikuta iko wapi? Ninawi. Yeye alikuwa anakimbilia Tarsis, akajikuta iko Ninawi. Kuna vitu vingine kabla wamtupe Yona ndani ya maji, captain wa merikebu alitembea, aliona zoruba inachafua bahari, akasema itawezekanaje tufike? Kuna tatizo humu ndani. Wao wakazani mizigo ya mahindi na mchele, mabegi ya manguo ndio tatizo. Kumbe tatizo sio mizigo, tatizo inajificha mahali. Unaweza kuona zania tatizo ni kanisa, kumbe sio. Tatizo ni kwenu. Mahali unazania tatizo ipo, sio pale. Maana kama ni urembo unao, macho mazuri unao, macho mazuri unayo, midomo mizuri kama chapati unayo, miguu mizuri kama chupa ya bia unayo, meno mizuri kama unayo, lakini tatizo ni kwenu. Haleluya. Sasa Yona alifika na hajui amefika namna gani. Ila kinachonifundisha ndani ya hii andiko, Bishop, ni huyu captain. Captain wa meli. Nisikilize. Mimi wakati huyu captain anatembea, iko na uliza ni nani ambaye iko na tatizo humu ndani? Captain akasema tupige kura. Kura kamwangukia nani? Yona. Kura inapomwangukia unamuuliza wewe ni nani? Unapaswa kuwa captain wa familia yako. Wakamwambia Yona, njoo na wewe uombe Mungu wako. Hauwezi kaa na sisi ndani ya merikebu na hauamuke kuomba Mungu wako. Wewe kama captain wa familia yako, mtu yeyote ndani ya familia yako anakaa ndani ya nyumba yako, anapaswa kuomba Mungu wako. Usikubali mtu akae ndani ya nyumba yako kama hawezi omba Mungu wako. Simama kama captain wa familia yako. Ambia watu ninatembea ndani ya hii nyumba, kila anayekaa na mimi hapa lazima aheshimu Mungu ambaye ninamuomba asali pamoja na mimi. Ninampenda huyu captain. Alitaka kila mtu ndani ya merikebu ahusike na Mungu wa merikebu. Utalalaje wakati wengine tunaenda ibada? Utaitikaje mfanyakazi wako awe na baki nyumbani Jumapili, unakuja mwenyewe kwenye ibada, wakati mtu wa mafuta kama Nyaga yuko hapa? Inawezekana unayemwacha nyumbani ndio mlozi wa familia. Hujawahi jiuliza kwa nini unaendaka kununua sukari kwenye duka moja tu na kuna maduka mengi? Kwani una mkataba na mwenye duka hili? Unajua amekufanya nini ili usione usiache kununulia pale? Hiyo duka tu, hiyo duka tu, na bei ni ile ile. Na ukikuta amefunga hautanunua, unasema nitanunua yule atakapofungua. Kumbe wamekukamata na madawa.
Kinaandikwa, sisome vizuri, lakini naona inaandikwa something like Gashaga Property Limited. Ni kitu gani hicho?
Agent ya manyumba
Ni ya nani?
ni ya kwangu, nimebarikiwa na.
Nifate. Mimi naitwa Nabii Elisha Muliri. Inua mikono juu. Ni kweli? Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii ni kampuni yako. Eh?
Yes, nabii.
Umekaa nao kwa muda gani? Ingali mpya ama ni ya zamani?
Nimebarikiwa na baba, niko na 2 months.
Ni kweli Bishop? Kabisa? 2 months.
2 months.
Mungu ananiambia anataka kubadilisha mfuko wako. Kabla upate hii kampuni umeponyoka kufa mara mbili.
Kweli.
Na Mungu ananiambia jinsi haukukufa hautakufa tena, na utakuwa miongoni mwa matajiri wa hii huduma. Baba, nifuate. Sasa sikiza, utakuwa na pesa na utasaidia watu na utamiliki nyumba zako mwenyewe, sio za watu. Unanisikia vizuri? Siku zinakuja, naona nyumba nyingi mbele yako na vifunguo vya nyumba nyingi mbele yako. Utakuwa miongoni mwa watajiri ndani ya ubaki mwaminifu kwa baba yako. Kisha ibado nione tu haraka haraka nikupake mafuta na uende. Baba, mbona sikuelewe, lakini niko naona kwenye kifua chako na hapa bendera ya Kongo.
Nimezaliwa Kongo na nimekaa Kongo.
Ilikuwa muhtasari wa habari, sasa habari kamili. Inua mikono juu tuseme amen, amen, amen. Sogea mbele nikutabirie kidogo. Anasema Mungu wangu na mimi nakamatika. Inua mikono juu. Niangalie. Kuna siku uliamka asubuhi ukiwa na mawazo mengi, kufika jioni ulikalia kitanda chenye shuka nyeupe mtupu, hakuna maua. Ukaanza mwambia Mungu, kwa nini napitia haya maisha? Na ulifunga mafungo ya siku 3. Ni kweli uongo?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Ni kitu niko nakwambia unakijua mwenyewe, hujamwambia hata mtu mmoja.
Kabisa.
Mabibi na mabwana, ninaona mumesahau kukaa, na wasii mukae msikilize unabii. Asante kwa kunisikiliza. Sasa nisikilize. Ulipofunga siku 3 hukusikia unabii wala sauti wala mtetemeko,
Kabisa.
na ukajiuliza, Mungu, je, unasikiaka maombi yangu? Yale maombi ya siku 3 uliyoomba leo ndio majibu yamekuja.
Amen.
Sema fire mara 3.
Fire, fire, fire.
Naona hamuko tayari kwa unabii, tunaachia pale leo. Inua mikono, sema fire mara 3.
Fire, fire, fire.
Hiyo fire yako haiwezi shitua hata mchawi jirani yako. Fire, fire. Mimi ni mchumba wako. Weka mikono, sema fire mara 3.
Fire, fire, fire.
Haleluya. Mama, nisikilize sasa. Wakati ulifunga na kuomba haukusikia unabii wala chochote wala mtetemeko, lakini mambo yaliendelea kuwa magumu zaidi.
Ni ukweli.
Inua mikono hivi nikwambie kitu. Ninaona kitu sasa. Ninaona malaika anakuja iko na kuvika taji.
Amen. Amen. Amen.
Nisikilize. Anakuja iko na kuvika taji.
Amen.
Lakini kwenye hii taji kunaandikwa Irene.
Mimi ni Irene.
We ni Irene. Mabibi na mabwana. Baba nisikilize. Wewe nakuona uko na mabox. Na hii mabox iko na madawa ya hospitalini. Na uko naipatia watu, unawaelekeza. Utatumia hivi, utatumia hivi, utatumia hivi. Unakuwa na deal na vitu vya madawa ya hospitali.
Mimi ni daktari, niliwahi kutumika University Hospital Kigali.
Wewe ni daktari.
Ndio.
Apostle, wewe una hospitali, usiende mbali, tumia huyu huyu yuko kanisani sasa hivi. Nenda piga magoti pale papa. Piga magoti pale. Mambo inambadilikia. Sema amena vizuri. Mwenye haseme amena nitamtupia mic. Sema amena vizuri. Sema amena vizuri.
Amen.
Sasa dada, baba, mambo yamemalizika. Mungu anataka kukuinua tena, utainuka kupitia hiyo hospitali.
Amen.
Mama, nisikilize. Sasa wewe piga hatua tatu mbele. 1, 2, 3. Wewe ni mwanamke mrembo sana.
Amen.
Eh?
Amen.
Lakini wacha nikwambie, kuna kitu kilitendeka wakati ungali mtoto, mamako anakuzaa unatoka tumboni ukiwa na miezi 3, unatoka tumboni mama yako. Kuna kitu kilitendeka. Kuna mwanamke alikubeba akashika chini ya kitovu na akaapa, na alipoapa akasema hautawahi kupata mwanaume wala hautawahi kuzaa mtoto.
Ni ukweli.
Nitabiri. Simama. Wewe si ni pastor? Eh? Inua mikono. Mungu ananiambia inua mikono. Pastor ni nini? Weka mikono. Mungu ananiambia amekuita mtumikie. Huduma yako imekuwa na changamoto nyingi, lakini katika changamoto zote, changamoto kubwa sana utakayokutana nayo ni changamoto ya ndoa. Lakini Mungu anasema ukiishi maisha siku zote ya kufunga na kuomba na kumtafuta, hata hiyo changamoto utaishinda. Inua mikono. Mungu ananiambia haukushinda na haushinde kwa sababu yako. Mungu alipoona heshima ulio nayo juu ya baba yako wa kiroho Apostle Nyaga, Mungu amekuepusha na kifo na amekushindia majaribu yote ambayo unapitia na utakayoyapitia mbele yako.
Amen.
Wewe mwenyewe kuna wakati ulisikia furaha ya maisha na kutoka, ukasema hautaki kuishi tena.
Amen.
Na wakati ulisema hautaki kuishi tena, Mungu alituma malaika akakutia nguvu.
Amen.
Na wewe mwenyewe kuna wakati ulikuwa unasikia dalili za kuparalyze ndani ya mwili wako, lakini ukamwambia Mungu, mimi sita paralyze, nitakutumikia, ukubali sadaka zangu, na nimekutumikia, na Mungu amekubali maombi yako.
Amen.
Sasa sikiliza kinachotokea. Mungu anaenda kukuinua zaidi. Atakuinua kiuchumi na atakuinua kwa sababu kwa mikono yako watu wataanza kupona.
Amen.
Kaa. Nimemaliza kwa hiyo. Simama. Nasikia nitabirie kwa hizi, kila mtu nimpe dakika moja moja ya unabii. Unabii huko natembea. Inua mikono mama, acha kuniangalia kama jeshi. Inua mikono juu namna hii. Nisikilize tena, unisikilize vizuri. Amen.
Eh.
Amen.
Amen.
Unanijua?
Hapana.
Ndio ya kwanza unafika hapa?
Ah.
Hujawahi niona?
Nakuonanga lakini
Unanionaga lakini
hatujawahi ongea.
fanya hivi. Piga hapa. Tena. Tena. Mara mwisho. Damaris.
Eh.
Unaitwa nani?
Damaris.
Nifuate. Inua mikono. Damaris, niko naona watoto wawili. Naona watoto wawili. Watoto wako wapi?
Nimewaacha kwa nyumba.
Umewaacha kwa nyumba?
Eh.
Sikiza nikwambie. Unaona uso wako?
Eh.
Uso wako original sio huu. Uso wako original uko Voi, ndani ya nyumba ya mganga wa kienyeji.
Yes.
Na huu uso umekamatwa na wachawi. Tangu walibebaka uso wako ulikuwa na mimba wakati walibebaka uso wako. Na wakati walibeba uso wako kipindi hicho kuwa na mimba, ili ujue Mungu yuko anaongea na wewe. Ndani ya nyumba ulikuwa na mwanaume alikuwa anaitwa William.
Yes.
Ha?
Ukweli.
William ni nani?
Ngesho.
Ni nani kwako?
Alikuwa mzee wangu akanifukuza.
Alikuwa mzee wako akufukuza. Majira yale William alikufukuza, ndio majira uso wako ulibadilika. Mungu ananiambia malaika ameenda Voi kurudisha uso wako akupatie tena. Somebody say hallelujah. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Anarudisha uso wako.
Uso wako ambao ulikuwa voi, sasa naona malaika iko njiani anarudi tayari amechukua.
Yes. Amen.
Anakuletea uso wako.
Amen.
Pokea uso wako.
Amen.
Mama, nisikilize. Ndani ya moyo wako umesema ninaapa sitaki vya wanaume, na mwanaume wote akikuongelesha badala usikie furaha unasikia hasira.
Kabisa.
Ni kweli ama uongo?
Ni kweli.
Eh?
Ni ukweli.
Sema vizuri mama, nitakuacha. Niko nataka kutengenezea maisha hapa.
Ukweli. Ni ukweli.
Hii line inua mikono juu. Hii line hapa, inua mikono. Hii hapa, hii line tu hapa, hapa mwisho. Hii line hapa mwisho. Inua mikono. Hapa tu, hapa tu nyuma ya huyu mama. Inua mikono. Mwenye anajua ana mama yake, ana mama yake mzazi anaitwa Mary. Asimame kwa hii line hapa. Njoo. Sikiliza. Hautaki kuolewa, lakini ndani na hauna mume na hauna mtoto. Isingekuwa maombi kama ulishakuwa mwenda wazimu. So katika ulimwengu wa kiroho kuna mwanaume alishakukuoa na uko naye watoto wanne. Na huyu mwanaume ni wa ulimwengu wa giza. Mara nyingine ulikuwa unamuona zamani anakuja usiku analala na wewe, akakata communication, haumuonake tena, lakini you feel it. Na huyo ndio na Haumuonaki tena, ndio mimi nimesema.
Simuonangi tena. Simuonangi tena.
Lakini sometimes unasikia mwili haiko, ila huyu mwanaume ndio anafukuzaka kila mwanaume anayekutongoza, na hataki uwe na mahusiano na mwanaume yeyote, na unachukia wanaume sababu ya huyu mtu ambaye walikutumia. Ni spirit. Beautiful girl. Huyu ni mrembo sio mrembo? Eh? She's very beautiful. Lakini mimi namuona ndani ya chupa ya Coca-Cola. Amen. Sikia nikwambie, mimi namuona she's very beautiful, decent girl, lakini namuona ndani ya chupa ya Coca-Cola. Na we need to break this bottle. Kama hatuipasue, tunaona kisi iko mrembo pale, lakini amehukumiwa akae ndani ya chupa ya Coca-Cola, asiwahi kupata mume maisha yake yote. Na iko na grace ya kupendwa na watu. Kila mwanaume anampenda, anamsogelea, anataka kulala naye. Na ana neema ya kupata kazi, lakini kila mwanaume anataka kumpa kazi, anamwambia masharti, kabla nikupe kazi nilale na wewe kwanza. Alafu kila usiku naye kuna jini tatu inakuja kulala naye, kufanya naye mapenzi. Katika ulimwengu wa kiroho ana watoto 13. Sikiliza binti, nimekuja kwa ajili yako leo. Hiyo pepo inakuacha hapa. Niangalie, look at me, fungua macho niangalie. Angalia, sikuangalia wewe, naangalia ule pepo. Look at here, look at here, look at here. 1 2 3 go. Mwache one, mwache one, mwache one, mwache one, mwache one. Acha one, acha one. Ay, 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 ay. Ndio hiyo inaenda. Ndio hiyo pepo inaenda. Ndio hiyo pepo inaenda. Hiyo pepo ndio inaenda. Mtu aseme fire. Sema fire.
Fire!
Sema tena fire.
Fire!
Sema mara ya mwisho fire. Huyu pepo amechukua uso wake, amechukua nyota yake, amechukua akili yake, amechukua ndoa, amechukua pesa. Hataki binti huyu akae salama. Na mimi nimetumwa na Bwana, mimi na Apostle Nyaga, mimi na Bishop Rukaki, mimi na Abubakari, mimi na Komesha na Munene, tumetumwa na Bwana tutangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili yake. Somebody say hallelujah. Msimamishe, mlete hapa. Simamishe, mlete hapa. Changamka. Mwanangu, sikia. Leo ni jibu ya maombi yako ya siku tatu uliyoyafanya. Huyu binti atakuwa mwinjilisti, atakuwa powerful evangelist. Na hii powerful evangelist itamfanya kupitia yeye Wasichana wengi wataokoka.
Amen.
Yale mapepo yaliyomweka ndani ya chupa ya Coca-Cola hayataki tupasue chupa. Kamata hiyo chupa juu ya Coca-Cola. Kamata chupa juu ya Coca-Cola. Nasema tupasue, tusipasue? Tupasue chupa, tusipasue? Tupasue chupa ya Coca-Cola, tusipasue? Moja, nikisema moja nasema pasuka. Ya saba anatoka. Moja, pasua. Mbili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, pasua. Huyu binti atakuwa mwinjilisti na atamtumikia Mungu. Atakuwa mwinjilisti na atamtumikia Mungu. Mletee mama Ana Nyaga, Reverend aje. Kuna kazi nataka kumpatia kwa ajili ya mabinti wawili. Atawasaidia mpaka hawa mnavyowaona hawa watakuwa na upako ulio juu ya mama Ana Nyaga. Jinsi anavyoonekana kwenye mitandao kimaarufu, hawa mabinti watakuwa vile. Mama, njoo mama yako. Na kukabidhi hawa mabinti wawili. Huyu binti walimweka ndani ya chupa ya Coca-Cola ili asiwahi kuolewa, na kila mwanaume anatampatia kazi lazima alale naye. Na katika wanaume watano aliyolala nao kuna mmoja amechukua nyota yake, na ndiye aliyemweka kwenye chupa. Kwenye kitovu chake, ndani ya kitovu chake kuna msumari wa kichawi, na ndio unaona anashika pale. Kwa hiyo naomba uguse, gusa kitovu chake pale. Kamata mikono yake mama, guse kitovu chake pale. Ona, ona hayo. Msumari yo, sema moto. Kwisha. Mama mwingine huyu. Huyu binti mkumbatie tu, upako ulio juu yako utakuwa juu yake. Huyu binti atamtumikia Mungu. Upako ulio juu ya huyu mama ukae juu yako. Nenda uishi katika utukufu huu na upako sikuachilie, katika jina la Yesu. Amen.